Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter MITIMINGI.
Hofu. Baba ambaye atafanikiwa katika huduma yake ni yule ambaye atakuwa yuko tayari kuendeleza watoto wake wa kiroho bila kuwa na hofu kwamba watafanikiwa, watakuwa maarufu. Wakiwa maarufu ndio wewe umefanikiwa. Umaarufu wa mwanao unakufanya kuwa baba mzuri, sababu watu wanatafuta historia, huyu alilelewa na nani huyu, tabia zake huyu, lazima tujue malezi aliyatoa wapi huyu. Sifa zitarudi kwa baba. Kwa hiyo kumwendeleza mtoto wako wa kiroho, kumsaidia mtoto wako wa kiroho na yeye aweze kuinuka akafanikiwa, sio jambo baya, sio jambo la kuogopwa. Ni jambo la kulifanya kuzalisha zaidi watendakazi, kuzalisha zaidi watumishi. Kesho na kesho kutwa kila mahali utakuwa na alama. Kila mahali utakasema huyu baba yangu wa kiroho. Akawaambia, njooni ninyi peke yenu kwa faraga. Njooni ninyi peke yenu kwa faraga, mahali pasipokuwa na watu, mpate kupumzika kidogo. Kwa sababu walikuwako watu wengi wakija wakienda, hata haikuwapo nafasi ya kula. Kwa nini tunakuja karakana? Pamoja na mambo mengine yote, tunataka tupate nafasi ya kutoka nje kama watumishi. Tutoke outing yetu kama watumishi. Tupate nafasi ya kupumzika na kula. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, tokeni kwenye makutano, achaneni na makutano, tushatoa pepo sana, tushaombea watu sana, tushafanya mambo mengi sana, tokeni huko, njoni huko. Ili tufanyaje? Mambo mawili makubwa: tupate muda wa kupumzika, lakini pia tupate muda wa kula. Tumekuja karakana tupumzike, tuache mambo ya mashamba kule, mambo ya nini, kilimo kimetubana mwaka mzima, huku unalima, huku unafuatilia washirika, huku una nini, hata muda wa kupumzika upate, hata muda wa kutafakari upate. Tumekuja karakana upumzike, upate nafasi ya kupumzika na kula vizuri.
Asante, nashukuru sana. Kwanza kabisa kabla yote nimshukuru sana Mungu kwa sababu ya kuniwezesha kufika katika karakana hii. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa. Kwa majina naitwa Onesmo Chalale, ninatokea Mtwara, na kwa kweli imekuwa ni karakana ya tofauti sana na ya baraka kwenye maisha yangu. Imenibadilisha maeneo mengi sana maisha yangu. Kuna vitu vingi ambavyo nimekuja kugundua kwamba nilikuwa sivifahamu na nimevifahamu kupitia karakana hii. Na hata vile ambavyo nilikuwa navifahamu, inawezekana nilikuwa navifanyia uzembe, siviweki kwenye matendo kama ambavyo neno la Mungu linasema, lakini iweni watendaji wa neno wala si wasikiaji tu. Kwa hiyo naamini baada ya karakana hii nimepata uamsho mkubwa sana ambao utanisaidia kuweza kulitendea kazi neno na kufikia malengo na ndoto ambazo Mungu ameweka ndani yangu. Kwanza kabisa nimepata kujifunza mafundisho mazuri sana kutoka kwa watumishi mbalimbali wanaotoka nje na ndani ya nchi. Lakini pia kitu kingine naweza kusema nimepata faida kwamba nimepata kupata kutulia hapa kwa muda wote ambao nimekuwa hapa, angalau kupumzika. Na kwa hivyo nimepata faida kubwa kubadilisha mazingira tu pia. Kwa hiyo pia faida nyingine ni kwamba nitakwenda kubadilisha jamii yangu. Kwa hiyo ndizo faida ambazo nimezipata pamoja na nyingine nyingi, hizi ni baadhi.
Kuna watu ambao wako chini yako ambao wanakuangalia wewe kama baba, lakini pia kuna watu wengine ambao wewe ni baba yao, wewe ni mtoto wao. Kuna watu waliokulea, kuna watu walioikuza huduma yako na kuifanya vile ilivyo leo. Kuna mtu alikukuza akaanza na wewe kutoka chini, akakupandisha, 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 akafika mahali aidha mkaachana vizuri au mkaachana vibaya, Lakini kwa namna yoyote kuna mahali uliwahi pita chini ya malezi ya mtu fulani. Na malezi hayo haijalishi kama yalikuwa ni mazuri au yalikuwa ni mabaya, lakini uliwahi kuwa na baba. Baba anaweza kuwa baba, awe ni mzuri, awe ni mbaya, lakini anaweza kuwa baba. Sasa tunasema kumekuwepo na kutokuelewana, kumekuwepo na changamoto kati ya huyu baba ambaye ndiye analea huyu mtoto na huyu mtoto anayelelewa. Kumejitokeza hali ya kutokuelewana baina ya baba na mtoto. Na baba na mtoto wasipoelewana, mambo hayatakaa vizuri pande zote mbili. Baba hawezi kuwa na raha kwa sababu ana tatizo na mtoto wake. Mtoto hawezi kuwa na raha kwa sababu ana tatizo na baba yake. Na jambo la pili katika utangulizi, watoto wengi wa kiroho wanazungumza vibaya juu ya baba zao wa kiroho. Hali kadhalika wa baba au wazazi wa kiroho wanazungumza vibaya juu ya watoto wao wa kiroho. Unawezaje kumzungumzia baba yako wa kiroho? Unawezaje kumzungumzia baba yako? Na baba wa kiroho? Na baba wa kiroho? Na baba wa kiroho? Unawezaje kumzungumzia baba yako? Unamzungumziaje? Ukiambiwa tell something about your spiritual father, unazungumzaje? Tuambie kuhusu mtoto wako wa kiroho, yule aliyeondoka na kwenda kuanzisha kanisa pale, yule aliyeondoka na kwenda kuanzisha maono pale, unamzungumziaje? Mazungumzo mengi ya wababa wa kiroho kwa watoto wao ni mabaya, ni laana, ni sumu. Wababa wanatapika sumu, wababa wanatapika laana. Hakuna chembe ya furaha, amani ndani ya baba wa kiroho. Hali kadhalika watoto wa kiroho wanazungumza vibaya kuhusu baba zao. Akienda huko ni kumchafua, ni kumchafua, ni kumwekea kampeni za kumtangaza vibaya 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 vibaya. Hafai yule. Najuta kwa nini mimi nilianzia huduma pale. Najuta kwa nini nilipitia kwenye mikono yake. Mikono yake ni michafu, sura yake ni chafu, huduma yake ni chafu. Hayo ndio mazungumzo. Na jambo la tatu, mmojawapo, nimetumia neno kidogo la Kiswahili, mmojawapo kati ya baba wa kiroho na mtoto wa kiroho, mmojawapo akimwaga mboga, mwingine, mmojawapo kati ya baba au mtoto, mmoja atakayeanza kumwaga mboga, mwingine anamwaga ugali. Hakuna ambaye atasema umemwaga mboga basi sawa, ngoja tule ugali bila mboga. Hakuna. Ataangalia tu, umemwaga mboga eh? Subiri, utakula vumbi. Mimi ugali namwaga. Ugali na mimi namwaga. Siku moja nilikuwa naangalia picha. Nilikuta picha kwenye mtandao. I wish ningekuwa nimejua hiyo mapema, ningepiga nayo, ningekuonyesha mafundi mitambo wangetuonyeshea hapo. Lakini ilikuwa ni picha ya chula. Ni picha ya chula na nyoka. Sasa nyoka anammeza chula. Na nyoka alipokuwa anammeza chula, chula akafanikiwa kwa kutumia mkono wake akamkaba yule nyoka hapa shingoni. Kwa hiyo kichwa cha chula kimetangulia kuingia kwenye mdomo wa nyoka, lakini chula ambaye kichwa chake kiko ndani ya mdomo wa nyoka amefanikiwa kuchukua mkono wake na kukaba hapa kwenye koo la nyoka. Kwa hiyo hakuna kinachoendelea, kwa sababu nyoka anataka atimize lengo lake la kumeza, na chula anasema nitahakikisha unimezi, hata kama siwezi kutoka, lakini huu mkono nilioshika hapa siuachii. Na nyoka anajaribu kujitikisa kujitikisa ili huyu chula atoe mkono ammeze.
Na chura anasema huu mkono sitoi, nimekaba hapa. Mtoto anamwaga mboga, baba anamwaga ugali. Huduma zinasambaratika, inabaki vumbi tupu. Na hayo sio mapenzi ya Mungu. Na jambo la nne, bado niko kwenye utangulizi. Jambo la nne, kila mmoja anataka kumkomesha mwenzake. Baba anataka kumkomesha mtoto na mtoto anataka kumkomesha baba. Huduma haiendi kwa kukomeshana. Ukitaka ufanikiwe katika huduma yako, ukitaka ufanikiwe katika maono yako, epukana na mambo ya kukomeshana. Usimkomeshe baba yako wala usimkomeshe mtoto wako, hata kama umeonewa, hata kama umetendewa visivyo haki, usiseme namkomesha, naenda kumbamiza ataona. Huduma haiendi kwa kukomeshana. Maono hayaendi kwa kukomeshana. Mbinguni hatuendi kwa kukomeshana. Tunaenda kwa kusameheana, tunaenda kwa kuchukuliana, tunaenda kwa kuvumiliana, tunaenda kwa kumwachia Mungu wa haki atimize haki yake. Ukionewa, pambana na Mungu, lilie Mungu. Mungu ndiye atakutetea. Mungu ndiye atasimama na wewe. Lakini wewe ukiamua kujitetea, Mungu anakuachia huo mziki mwenyewe na utashindwa kuucheza. Mwisho wa siku utadidimia. Lakini ukimkabidhi Mungu, Mungu atachukua mwenyewe nafasi, yeye atafanya mambo anayoweza kufanya, utaona akikuinua na kukusimamisha. Na jambo la tano, watoto wengi wa kiroho wamekimbia kutoka katika malezi ya baba zao wa kiroho kwa kuona kuwa wanaonewa, hawatendewi haki na baba zao wa kiroho. Dini nyingi zimeanzishwa kwa sababu ya maonezi. Tukakaa kaonewa, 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 akasema bwana, mimi naenda kuanzisha ya kwangu. Kaenda kuanzisha kwa sababu kaonewa. Kaenda kuanzisha kwa sababu kaumizwa, kapigwa. Sasa askari aliyepigwa akatoka na jeraha linavuja damu, akaenda na kuanzisha kazi yake huko akiwa na jeraha, damu alizoshika mkononi zinaweza zikawapakaza na wengine, kwa sababu huko ameshikilia moyo usitoke kwenye tundu la silaha aliyopigwa na baba. Akienda kule, kila anayemshika anamwachia damu. Wako watoto wengi wamepigwa, wako watoto wengi wameumizwa, na nitakuja kuyazungumzia hayo upande wa baba na upande wa mtoto na nini kifanyike. Jambo la sita, wababa wa kiroho pia wamekuwa hawana hamu ya kulea tena watoto wa kiroho kutokana na majeraha walioyapata kutoka kwa watoto wao wa kiroho ambao walikuwa wamewalea kwa nia njema kabisa. Baada ya watoto wao tu kupata umaarufu kidogo au kutanuka huduma kidogo, wanawadharau wazazi wao wa kiroho na kumwona baba wa kiroho tena hana maana, amepitwa na wakati, na kuanza kuona sasa si muhitaji, na kuondoka kwa mikiki ambayo inaacha jeraha kwa baba. Anaye anafikiria alivyokulea, alivyokukuza, mlivyotoka naye mbali, na mwisho unavyoondoka na jinsi unavyoachana naye imeleta majeraha. Jambo la saba na la mwisho katika utangulizi, wapo pia baadhi ya watoto wa kiroho ambao wanapokuwa wametofautiana na baba zao wa kiroho kukata tamaa na kuamua kupotea kabisa na kurudi nyuma, na hata wengine kuacha wokovu. Wako baadhi ya watoto wa kiroho walivyoonewa, they gave up, walikata tamaa, walikata tamaa kabisa. Ndio maana Biblia inawaonya wazazi, msiwachokoze watoto. Acha sasa wale watoto wa kiroho, watoto kwa kawaida, watoto wa kawaida. Enyi wazazi, enyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa.
Ndivyo maandiko yanavyosema kwamba watoto wasichokozwe, kwa sababu kuna level ukifika chokoza mtoto anaweza akakata tamaa, akafanya mambo mabaya, mambo ya ajabu sana. Katika maisha ya kiroho ni hivyo hivyo. Baba wa kiroho anapomchokoza mtoto, anapomkandamiza mtoto, anapomuonea mtoto, mtoto anafika mahali anakata tamaa, anaacha huduma, anaacha wokovu, anaacha kila kitu, anakuwa mbaya kuliko asiyeamini. Na ni baba amesababisha. Usiwachokoze watoto wenu. Yakobo sura ya 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Sio michache tu, lakini wewe utasoma mstari wa kwanza hadi wa 3. Maandiko yanasema hivi: vita vyatoka wapi? Mapigano yatoka wapi kati yenu? Mapigano yaliyo kati yenu yatoka wapi? Yakobo 4. Vita yatoka wapi? Kama huyu ni baba, huyu ni mtoto, vita inatoka wapi? Mapigano yanatoka wapi? Mstari wa pili pale mbele anasema mnafanya vita na kupigana wala hamna kitu kwa kuwa hamwombi. Mnafanya vita, mnapigana. Na mkifanya vita na kupigana, hata mkiomba hampewi, hata mkiomba hamjibiwi. Mnaisababisha huduma inakuwa ngumu zaidi kwa sababu ya hii vita ya baba na mtoto. Hakuna maelewano. Baba na mtoto wakielewana watajenga huduma. Watajenga huduma ya baba kwa sababu mtoto atamsaidia baba kutekeleza maono yake. Baba atamsaidia mtoto kumkuza na yeye kumhakikisha kwamba na yeye ana huduma yake inayosimama na kuendelea. Lakini vita ikiingia katikati, baba atahakikisha anabamiza huduma ya mtoto isiende popote. Mtoto naye atahakikisha anabamiza huduma ya baba aliyoijenga kwa miaka mingi isambaratike, ivurugike, ili tukose wote. Ile nilikuwa nimesema, anamwaga mboga, anamwaga ugali. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atusaidie sana.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.